Mambo vipi watazamaji wangu, naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana niko zangu pande za UDOM kama nilivyowaambia hapo katika video zilizotangulia kwamba nipo Dodoma. So leo nimetembelea UDOM, chuo kikuu kikubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati chenye uwezo wa kudahili wanafunzi zaidi ya 40,000. Na ndio chuo kikuu pekee Tanzania chenye uwezo wa kuwahakikishia wanafunzi wake sehemu pa kulala. Wanafunzi wote 100 wote wanaodahiliwa hapa wana uhakika wa kupata malazi. So ni chuo kikubwa, ni chuo kikubwa sana na wamesoma watu wengi, na kama nilivyokuambia, yep, kina uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi, na hapa UDOM ni kama kijiji, ni kama kijiji, kutoka college moja kwenda college nyingine sometime inakulazimu uweze kuchukua usafiri. So ni university kubwa sana. Binafsi wakati niko katika elimu za chini nilikuwa nikihusudu sana siku moja niweze kuja kusoma katika chuo hiki. Lakini isivyo bahati sikubahatika kufika hapa na kusoma, lakini hata nilikosoma nako nimefundishwa na walimu ambao wamepita hapa, so najivunia ya jambo hilo. So hapa ni UDOM mzee, na huku nakoelekea ni social na humanities. Naenda katika college za social na humanities hapo kwenda kuwaona ndugu jamaa na marafiki ambao wanapatikana maeneo haya hapa. So UDOM ni village, tunaweza tukasema ni village. Yep. Sababu imechukua eneo kubwa sana. Na kuna college nyingi hapa. Kuna watu wa informatics, kuna watu wa social, kuna watu wa humanity, kuna watu wa coed, kuna watu wa afya Benjamin Mkapa na college zingine nyingi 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 mno. Kama wewe umepata bahati ya kusoma UDOM, basi niandikie ulisoma college gani na ulihitimu mwaka gani. Basi mimi leo ndo niko hapa chuoni kwenu. Nimekuja kuwasalimia kidogo. Dodoma kiukweli inakuwa kwa kasi. Sio mbaya, inakuwa kwa kasi. Watu ni wengi. Majengo hapa na pale yanaibuka. Utakuja kuona pia miundombinu bora na watu wamekuwa wakisafiri sana kiurahisi kufika Dodoma kupitia treni ya SGR. Huo ni kazi kubwa sana ilifanywa na the late JPM na kukamilishwa na Daktari Samia na wengine ambao walipendekeza haya majambo kufanyika. So ni mji fulani hivi ambao unakuwa kwa kasi. Yep. Ingawa kuna mapungufu, lakini so far so good. Dodoma iko vizuri, hali ya hewa ni nzuri kama unavyoweza kuona hapa natembea, na katika kutembea kwangu nimebeba begi lakini sijashuki. So hali ya hewa iko vizuri sana, sio baridi, sio joto. So sio kama Dar es Salaam ama Mtwara ama Lindi ama Morogoro na Tanga. So hiyo ndo Dodoma wazee, na hapa nilipo nipo UDOM, naelekea college ya Social and Humanities. Nitakuwa hapo kuweza kuangalia mambo gani yanapatikana. Kuna ndugu zangu wako hapo. So kama wewe ulisoma UDOM, basi niandikie kwenye comment hapo chini ulisoma college gani, umemaliza mwaka gani, au kama bado upo UDOM unasoma college gani. Basi mimi leo ndo nipo hapo. Unaweza ukaona nimetoka huku pale panaitwa njia panda ya social kituo. Ukinyoosha kule ndo kuna njia ya kwenda Koedi Ng'ong'ona, yapo Ujasi huko. Wanangu wa Ujasi watakuwa wanapafahamu. So na kutoka college moja kwenda college nyingine ambazo ziko mbalimbali, pia kuna bajaji zipo na bei ni affordable, bei ya wanafunzi kabisa. So hii ndio UDOM kwa ajili yako. Hii ndio UDOM kwa ajili yako. Unaweza ukafika na ukaona mengi mazuri ya kupendeza yanayopatikana hapa Dodoma. Ni chuo kikubwa sana. Ni chuo kikubwa sana kwa eneo, lakini vile vile kwa taaluma. Kwa taaluma vile vile. Ni chuo ambacho kipo katika renki za juu kwa Tanzania, Afrika Mashariki.
Afrika na duniani kwa ujumla, sio chuo tu cha kawaida kawaida. Yep. Kuna story moja tulikuwa tunawatania watu wa UDOM kwamba mtu wa UDOM ukiwa na kamba ya kuchotea maji wanakuita rais. Hizi zilikuwa story ambazo wakati tuko chuo kikuu tulikuwa tukiwatania watu wa UDOM kutokana na walikuwa wanakumbwa na kadhia ya adha ya maji, ya hakukuwa na maji, lakini sasa hivi mambo ni mazuri. Yeah, mambo ni mazuri, maji mwamwamwa inasemekana. Yep. So this is UDOM for you. Niandikie kwenye comment unaionaje UDOM. Nikiwa bado niko njiani naendelea kuitafuta social. Yeah, social. Social huku ni sehemu ambako zinapatikana college, zinapatikana kozi mbalimbali zile za kisocial, za kijamii, sociolojia. Yeah, zinapatikana kama vile watu wa Kiswahili wanapatikana huku, watu wa public relation wanapatikana huku, na wengine wengi sana wanapatikana huku. So watu wa social tuweze kupatana hapa social college ili au humanity ili tuweze kuweza kupiga story mbili tatu. Yeah. Hiyo ndo UDOM wazee. Ni chuo kikubwa sana. Chuo kikubwa sana. Kama unavyoweza kuona magari ni mengi mno. Magari ni mengi mno. Yeah. Kwa ambao hamjui, UDOM ni chuo cha serikali, ni taasisi kabisa ya serikali, chuo kikuu cha serikali kabisa, miongoni mwa vyuo vikuu vya serikali vinavyopatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi hiki nacho kipo. Kiacha UDSM, Mzumbe SUA, na hiki ni UDOM. Yeah. Kwa hiyo kama wewe una ndoto za kuja kusoma hapa UDOM, karibu sana. UDOM ni kijiji cha elimu, kuna kozi zote tunaweza tukasema ni kijiji cha elimu. So unaweza ukafika ukaja kujichotea maarifa maeneo haya hapa ya UDOM. Yeah. Lakini vile vile nikitaka kusahau, bei ya chakula hapa kwa wanafunzi ni affordable sana. Kwa mfano kama kule Koedi Ujasi Ng'ong'ona kule bwana, chakula hadi cha buku kipo. Yeah, so ni affordable, buku jelo. Yeah, kwa hiyo mwanafunzi unaweza ukaishi. Naposema buku jelo maana yake 1500 ni chini ya $1. Wanafunzi wanaishi chini ya $1 na mambo yanaenda vizuri kabisa. Yeah. So twenzetu na chuo kabisa kilizi, naona pale juu pameandikwa UDOM 2007 mpaka 2015. Kilizinduliwa 2007 if I'm not mistake. Yep, ndio intake ya kwanza waliingia hapa 2007. Na za ndani za chini chini ambazo nimepata kuzisikia ni kwamba UDOM ni bado ipo inaendelea kujengwa. Kwa hiyo kuna progress zinaendelea, yani bado haijaisha. Japo na ukubwa wake wote huu, lakini bado kuna vitu vinaendelea kujengwa hapa. Yeah, so hapa unavyoweza kuona kuna majengo, kuna lecture theater, kuna libraries hapa. Ni college ya College of Humanities and Social Science. Yeah, ndo hapa nipo. Nimeshaingia hapo, unaweza ukaona kibao hiki hapa cha College of Humanities and Social Science. Sehemu ambayo mimi ndo leo nimepanga kuja kuitembelea. Yeah, niambie wewe unakumbuka nini unavyoyaona maeneo haya? Kama uliwahi kupita maeneo haya basi niandikie. Yeah, unaweza ukaona social science and humanity. Yeah. Unaweza ukaona wadau wanatoka kupiga pindi. Yeah. So niandikie ili tuweze kujua zaidi ulipita mwaka gani katika college hizi za social na humanity. Yep. Sorry, niko na flu na mafua lakini najitahidi. Si unajua hali ya hewa, nimebadilisha hali ya hewa kutoka Dar es Salaam kufika hapa Dodoma, kwa hiyo kidogo inanisumbua baridi la Dodoma, lakini tutaendelea kujuzana na kuoneshana mengi mazuri yanayopatikana Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeah. Kwa hiyo ukiwa Dodoma wewe hauna haja ya kupanga chumba, kwa sababu kwanza kuishi hapa ni affordable katika hostel, lakini pia chakula ni affordable. Yeah. Yani panavutia. Hii hapa ndo college ya social yenyewe, unaweza ukaiona college ya social hiyo hapo. Yeah. Nadhani unaiona. Yeah. So niandikie hapo unakumbuka nini kuhusiana na UDOM. Bajaji ambazo nimekwambia ndio hizo hapo. Yeah. Ngoja tuendelee tuweze kuona mengi mazuri yanayopatikana UDOM. Naona wanafunzi leo ni Jumatatu, naona wanafunzi wengi wanakuwa wanatoka vipindi muda huu. Hii ndio college ya social science. Nadhani unaiona college ya social science hiyo hapo. Yeah. So tuendelee. Hiyo ndio academic block yao hiyo hapo. Yeah. UDOM hiyo. Bonge moja la chuo. Ilikuwa ni chuo cha ndoto zangu. Sema tu mipango si matumizi. Na kila kitu kinakuja kwa kadari ya Mungu. Yeah. So tuendelee. Yeah. So kwa hiyo tuendelee kwenda mbele tuweza kuona mengi yanayopatikana hapa UDOM. Yeah. So twenzetu, hapo nipo katika faculty ya social. Tuendelee mpaka humanity. Yeah. Unaweza ukaona miundombinu faafu. Yeah. Ni chuo kikubwa for sure. Ni chuo kikubwa ambacho kipo hapa Tanzania, tunapaswa kujivunia sana. So niandikie hapo chini kwenye comment unaionaje UDOM 2025, mambo yapoje, ulipita hapa mwaka gani kama tulivyoweza kusema. Basi mimi nitasoma komenti zako. Yeah. Hii ndio UDOM. Na UDOM ni ya kijani wakuu. UDOM ni ya kijani, sio kama jangwa, sio kama ambavyo tulikuwa tuna expect. Zamani mimi nilikuwa najua UDOM ni jangwa, lakini ukweli wa mambo si jangwa. Yeah. Ni kijani. Ni kijani kibichi kabisa. Unaweza ukaona mvua hazinyeshi sana, hazinyeshi sana maeneo haya, lakini unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani kulivyokuwa kijani. So hii inatosha kukuonesha kwamba hapa sio polini.
UDOM sio sehemu fulani hivi jangwani labda. Yeah, ni sehemu fulani hivi unyama sana. Yeah. So huku ndio Humanity.
Humanity kule, yani unapanda sijui bajaji.
Ah, poa. So tuendelee mbele tuone kama tutafika mpaka Humanity. Yeah. Tuendelee mbele tuweze kuona kama tutafika Humanity. Bado nipo katika college ya social. Yeah. Unaweza ukaona kwa kule juu pale pameandikwa UDOM. Umepaona pale? Yeah. So UDOM ni moja kati ya Madina ambayo inajitegemea. Unaweza tukasema ni mji. Madina maana yake ni mji. Yeah, UDOM ni mji au kijiji kinachojitegemea. Fi hadhi almadina ndo hapa. Yeah. So unaweza ukaona. Yeah. So kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa treni ya SGR ni 31,000. So unaweza ukapanda treni ukaja kutalii ndani ya UDOM na ukajionea mengi mazuri. Mimi leo nipo tu katika college moja hii hapa ya social. College ziko nyingi sana, kwa hivyo unaweza ukafika katika college zingine na ukaweza kuona mengi mazuri. Yeah. So wanafunzi kama unavyoweza kuona wanatoka vipindi, ni wengi wanatoka vipindi. Yeah. Wamekuja kufuata elimu hapa. Aha. Yeah. Sijui bumu limetoka tayari, maana walikuwa likizo ndo wamerudi. I think watakuwa wamesign. Yeah. So tuendelee ku explore in details kuhusiana na UDOM na Dodoma kwa ujumla. Yeah. Hiyo ndio University of Dodoma. Ah, ase. Ni bonge moja la chuo. Ni bonge moja la chuo. Yeah. Unajua watu wa serikali wakitaka jambo lao haliwi dogo. Ndio hichi kilichotokea hapa. Hawaliwi dogo kabisa kabisa. Yeah. So unaweza ukaona. So this is UDOM. Unaweza ukaona. Unyama sana. Wewe tuingie huku social. Yeah, hili ndio lango la kuingilia development study. Huku ni mambo ya development study. So ngoja tuendelee tuweze kuona ni yapi yanayopatikana katika maeneo haya ya development study. Institute of Development Study ndio huku watu wa GS. Huku ndo kuna wanazuoni waliobobea katika GS. Halo. Wewe kama unataka kuja kusoma GS, huku wana institute yao kabisa. So twenzetu tuweze kuona. Alafu vile vile usafi umezingatiwa sana maeneo haya. Mambo ni masafi. Kwa hiyo ni wewe tu uweze kufika na kusoma katika hizi faculty na institute mbalimbali.
Sema.
Hii ni Institute of Development Study.
Sio cafeteria, yani sisi hatuhusiki na cafeteria.
She. Hii bado social.
Hii ni social.
Yeah. Kwa unavyoweza kuona mambo mazuri, kusafi. Kusafi, usafi umezingatiwa sana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeah. Usafi upo kwa kiwango cha lami. Yeah.
So watu wadau wa PSPA and nao wanasoma katika fakati hii hapa. Najaribu kuangaza angaza kama nitawaona ndugu zangu, lakini mpaka sasa hivi sijawaona. So nitakapokutana nao nitawaonesha. Yeah, lakini hii hapa ni faculty ya watu wa masomo ya social. Hii hapa ni, na hii ni institute ya inaitwa nini? General Study, GS, Development Study, DS, Development Study. Ndio huko wazee. So unaweza ukaona mazingira yalivyokuwa mazuri. Ya, mimi ngoja ni tutafute sehemu zingine. So niambie wewe unapatikana katika fakati gani? Yap, nikutembelee tuweze kupiga story, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Leo niko zangu social, kama unavyoweza kuona mazingira ni mazuri sana social. Watu wanapiga kitabu kama kawaida, wadau wa PSPA na kozi zingine Kiswahili ya wanapatikana. Hiyo ndo social. Angalia kwanza mwenyewe jinsi inavyopendeza, inavyong'aa. Utakuja kuniambia, je, chuo chako kina ustaarabu kama huu? Ni wasafi? Ya, kwa sababu usafi ndo kipimo cha ustaarabu. Je, chuo chako kina ustaarabu? Kuna usafi au mnakaakaa tu? Yeah. So kinaweza kikawa kwa vyuo nilivyotembelea ni miongoni mwa vyuo
Sistangu anaogopa kumuuliza uliza yule, maana si mtu mkubwa pale.
ambavyo vina usafi wa hali ya juu. Yeah. So unaweza ukaona mwenyewe. Tuendelee tuweze kuona uzuri wa UDOM. Yeah, alafu pia vile vile kuna nini ile tunaita, kuna vipaji vingi. Wakina Dompinyo wanapatikana hapa na watu wengineo wengi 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 wengi, na wengine wakina Azaboy walimaliza hapa. Na wengine nani mwingine TX Dula I think naye amemaliza hapa. I'm not sure. Kwa hiyo kama na wewe unawajua watu ambao wamemaliza hapa, niandikie kwenye comment tuweze kuwajua ma celebrity wa UDOM. Yeah. Usafi wazee, usafi umezingatiwa maeneo haya. Watu wanaishi kwa usafi, maisha ni mazuri na pasafi. Yeah, yanashawishi mtu kusoma. Sasa na wewe je, chuo chako kisafi au mupo mupo tu? Yeah. Unaweza ukaona hizo facilities. Hatari sana. Usije ukasema nawapendelea, angalia mwenyewe. Usije ukasema mimi nawapendelea, labda Chinduli unaongea sana na Vigera. Angalia mwenyewe jinsi gani panapendeza. Chuo Kikuu cha Dodoma. Yeah, ni miongoni mwa vyuo ambavyo nilikuwa natamani sana nije kusoma. Lakini sikufanikiwa kufika hapa, nikaenda chuo kingine. Unaweza ukaona UDOM, AMS UDOM. Yeah, ni unyama sana. Mazingira kama haya utake nini wewe? Hii ni language lab hiyo, unaweza ukaiona. Kwa hiyo ni unyama sana. So mimi naona kama kwa leo tuishie hapa, sina la zaidi. Nilikuwa zangu Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma. Tumeweza kuona mambo mazuri mengi na nashukuru Mungu sijapata restriction yoyote ya tofauti na maeneo mengine. Nimepata uhuru wa kupiga picha na kufanya mambo mengine, basi ni jambo zuri. Ya, niandikie kwenye comment wewe ni mwanafunzi wa chuo gani au umemaliza chuo gani au ulisoma hapa college gani, tuweze kujuana. Ya, hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah.
So hadi wakati mwingine, tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine, hala.